Mama ndiye mwalimu wa kwanza kwa nyumba yake. Mama ukibaki nyuma, then that is the end of the story. Kwa hiyo kila mtu hapa ajitahidi kwamba amesimamisha nyumba yake. Na usia wa mama Waislamu, ninajua leo tuko hapa tumesoma Quran, lakini huende ikawa imani yetu ni dhaifu. Kwa nini? Kuna haya madini, the cults, Shakahola ones yako. Tunaona kwenye mitandao wamama wamejitanda mabuibui, wamevaa ninja, wamevaa nikabu and so forth. Wamama Waislamu mnakwenda kuombewa, mnakwenda kutafuta nini huko? Ili hali leo umesoma vizuri Quran, alafu kesho tuonekana kwa TV, wewe ndio umekwenda Shakahola kuombewa, umekwenda sijui Rongo kuombewa. Naomba mama zangu, dini ya haki ni dini ya Islamu. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa Muislamu, utumikie Uislamu vizuri.
Waislamu wakienda hizi koti zingine wanaenda wako tayari na makaratasi yao, wanaweka online nini nini, lakini wakija kwa kadhi wanataka kuja kwa kadhi kuongea, waongee kwanza, sivyo? Ndio sasa kadhi akusikize wewe tena, akusikie mambo yako, umelia umelia umelia, alafu kisha tena akuja akusikize, anajifanya anakusikiza na ile mwenzako. Inaingia kwa akili? Haingii kwa akili. Tengeneza kesi yako vile sheria inavyosema, weka online, kadi atakusikiza. Kama atakusikiza kwa screen, akusikize kwa screen. Kama una screen, enda koti iko karibu. Tunatoka kwa mambo ya kukutana na kadhi na yule anayefanya kesi yako direct hivi, sababu watu ni wachache. Nitawaambia kwa nini wachache pia. Weka kesi yako online, na hao wengine wote, koti zote hizi zote zinafanya hivyo. Sasa Waislamu nyinyi mnataka kuwa exception kwa nini? Msijiondoe kwa hali ambayo iko wakati huu ni digital na hakuna njia. Na hata ukitaka kuandika ukadi saa hii mpaka kompyuta ikuwe ndani. Kando na Islamic law, kompyuta lazima ikuwe ndani. Bila hiyo hutapata. Tuko pamoja? Je, sisi ambaye tujasoma tutafanya nini? Andika kitu chochote, weka online, utasikizwa. Mama mmoja alikuja anasema sina pesa ya lawyer, sina pesa ya nini, nifanye namna gani? Nikamwambia andika barua. Andika barua. Akaandika barua akamwekea online, nilimsikiza tu kwa sababu kotini saa hii tangu mtunga si lazima waandike formally vitu inavyofaa ndio usikizwe. Bora tu kitu inaeleweka, unaweza sikizwa. Lakini kwa marriages kuna forms unafaa kujaza, uweke ID zote na usikizwe.
Wewe leo umejitahidi kuja kusoma Quran, leo labda utakuwa number 1 hapa, lakini kwako nyumbani binti yako umemwacha vipi? As we speak today, ukitembea ni Muslim schools zote, wazungumzaji wanasema 99% pregnancies ni za watoto wetu wa kike Waislamu. Kwa nini tunakubali mambo kama hayo? Tuache. Number 2, wanasema sisi wamama Waislamu ama Waislamu in total hatutaki mabinti zetu wasome. Mtoto akishamaliza form 4 class 8, bwana yuko pale tayari. And that's why we are lagging behind as Muslims. Ninaomba leo na kesho tabia kama hiyo tuache.
Ni muhimu sana tuweze kuhifadhi Quran na tuweze kujifunza dini yetu, si ndio? Na sisi kama akina mama, sisi ndio kioo ya jamii. Sisi ndio ile hope ya kesho ya jamii yetu. Kwa sababu kama akina mama tukikuwa imara, basi tuko assured kwamba kesho tutakuwa na kesho mzuri. Watoto wetu wanatoka kwetu, wanaishi na sisi, sisi ndio tuna spend most of the time na watoto, si ndio? So ikisemekana kwamba watoto wetu wanajilea, inamaanisha kwamba sisi kama akina mama tumelegea mahali. Na ningependa kushukuru viongozi wetu wa akina mama wenye wako hapa. Kwa kweli katika hii kaunti ya Kakamega wanafanya kazi nzuri sana. Wanatembea msikiti baada ya mwingine kukutana na akina mama, kujaribu kuwakumbusha na kuwahimiza dini yetu inasema nini.
Iqra Project wakishirikiana na CIPK. Karibu. Mza wakati wao ukifika, ni kiongozi Katika yuko hapa atazungumza, alafu amkaribishe Sheikh Musa Salim, yeye ndo kiongozi wa hili jopo la, na zawadi ni hizo ambazo mnaziona. Pia tuwashukuru dada yetu National Office, lakini yuko Nairobi kwa sasa. Kwa hivyo nafasi hii ni ya Mama Mariam.
Alhamdulillah wa sahbihi ajmain. Jambo njaa itakayotupata tutavumilia, lakini hatutavumilia moto laika wema na nini. Hiyo ni yake, sivyo? Mmoja alisema wamama ndio vizuri, lakini achukui elimu kwa mwanamke, achukui kwa mwanafunzi wa mwalimu wa kike, anataka mwanaume. Waladi yakrauhu wa huwa yataata fihi, wote ni washindi. Lazima mnalai katika hizo kategori mbili. Unajua hii kitu inashangaza sana. Kadhi alikuwa anajaribu kuongea juu ya mwanaume. Ukisoma Suratul Fatiha unaingia msikitini, umri yako hii tuheshimu. Sisi hatuwezi soma Suratul Fatiha ndio tuingie msikitini. Unajua kwa nini hao wasema hivyo tu nitafanya vile ninavyosema ndio nitafanya, na wanajua walikuja mapema wakaleke hivyo. Usituambie sisi tusome Fatiha, sisi tumekuwa hii msikiti kwa muda mrefu, ni muda mrefu tu, miaka 15 zaidi ya 15, kula ndani ya msikiti. Wapi? Ndani ya msikiti wanapigana. Alikuwa anatoka nyumbani, tuletee tu halali, usituletee haramu, sisi tukakula kuambia chumvi hakuna, baba fulani chumvi hakuna, na sukari iliisha jana.